Bismillahi rahmani rahim. Katika mlango wa zaka tumezungumzia masala ya zaka za fedha na dhahabu. Tukasema fedha na dhahabu zikishakufikia kiwango ambacho kwamba tukasema gramu 85 za dhahabu na fedha tukazungumza ni 588, ni lazima utoe zaka 2.5. Na hii ni baada ya kukamilika kwa mwaka, yani kuanzia umiliki, yani kuanzia ifike gramu 85 mathalan Ramadhani mpaka Ramadhani iwe ile gramu 85 haikupungua, kuzidi haijalishi, kupungua ndo inadhuru. Na fedha gramu 588 kuanzia Ramadhani mpaka Ramadhani utatoa 2.5. Tukazungumza masala ya pesa. Pesa haizingatiwi dhahabu wala fedha moja kwa moja. Tutaangalia kilokuwa rahisi baina ya dhahabu na fedha ni ipi. Ile ilokuwa rahisi utaiconvert kwa hiyo, kwa sababu kuna nchi dhahabu ni ghali, kuna nchi fedha ni ghali. Wewe utaconvert kwa ile ambayo ni rahisi, kwa sababu al-awfar lilfuqara au al-ahadh, lenye hadhi zaidi na lenye faida zaidi na lenye manufaa zaidi kwa maskini ndio utakalo kuliweka, ndio utakalo kuliconvert. Baada ya zaka za fedha na dhahabu, kuna zaka zaitwa zakatul maadini. Maadini sijui kizungu yaitwaje maadini, sisi huita madini. Maadini, minerals, maadini, almasi, sijui Titanic, sijui zote zile zinazotoka petroli, chochote kinachotoka kwenye ardhi ambacho kina thamani huitwa madini. Hizi hubidi zitolewe zaka, lakini zina sharti kama hizi mbili tu. Kwanza, iwe ile madini itakao kutolewa iwe ni fedha, ile madini itakao kutolewa iwe ni fedha au dhahabu. Yaani hizi dhahabu na fedha zina zaka mara mbili. Mwanzo zikitolewa pale pale, zikitolewa tu fedha au dhahabu tunapoichimba mwanzo, madamu itafika gramu 85 ya fedha ya dhahabu, 588 ya fedha, automatical pale itatolewa robo al-ushri, yani 2.5 kama robo al-ushri, yani kama namna tunavyotoa zaka za dhahabu na fedha lakini haya, hii hukumu yake ni kwa wale wachimbaji, lakini wachimbaji wa migodi, ima dhahabu au fedha, ama patroli, diamond, almasi, sijui zamurud, zote hizi zina thamani, hazina zaka. Hakuna zaka za patroli, hakuna zaka sijui za Titanic, hakuna zaka sijui za zamurud, lulu, haya mawe ambayo kwamba ni mawe ambayo kwamba yana thamani hayana zaka, hayana zaka kabisa. Sasa wale wenye kutimba migodi ya dhahabu au fedha, kitu cha kwanza ni lazima watoe zaka ikiwa imefika niswabu.
Na hii haisharutizi kupitiwa na mwaka, pale pale tu wakichimba ni lazima watoe zaka. Alafu kuna zaka zinaitwa rikaz. Rikaz ni dafinul jahilia, ni mali yalizikwa zamani. Tumefukua mahala tukaenda tukakuta begi, sanduku, mtungi, tukakuta ile yaitwa rikaz. Hizi zina sharti zake nne. Zikipatikana hizi sharti nne ni lazima tutoe zaka. Sharti ya kwanza iwe ile rikaz, mali tulioyapata ni dhahabu au fedha. Na katika hukumu ya dhahabu na fedha takatuelewe, katika rikaz hata pesa zinapewa hukumu ya dhahabu na fedha. Ama tumepata ni almasi, tumepata ni lulu, tumepata sijui ni zamurud, tumepata sijui madini mengine, hayana zaka. Kadhalika hii rikaz iwe imefika kiwango, ima dhahabu gramu 85 au fedha gramu 588. Kadhalika sharti nyingine, an yakuna fi ardhi mawatin, iwe ni katika sehemu ardhi ambayo si ya mtu maalumu. Ardhu mawatin imeitwa ardhu mawatin, yani ni sehemu iliyokuwa haijamilikiwa au imemilikiwa lakini si ya. Mathalan, kuna ardhi kama leo ukenda Maka na Madina utaambiwa hii ni shamba ya Salman al-Farisi, hii ni shamba ya Saidina Uthman, hii ni shamba sijui ya sahaba gani. Sasa ile shamba ya sahaba kitambo haijakaliwa, kitambo haijatumika. Kwa mfano tukenda tukiifukua tukapata mali ndani yake, hii haitwi ardhi mawati. Tumesema ardhi mawat ni ardhi ambayo kwamba kwanza tumesema sharti ya kwanza iwe ni dhahabu na fedha. Sharti ya pili iwe ni min dafini aljahilia, na tutajua hii dafini aljahilia ima tukiangalia tarehe, yani jahilia ni kabla ya Uislamu. Ikiwa ni baada ya Uislamu haiwi ni dafini aljahilia. Mali yoyote ambayo kwamba mathalan tumeangalia tukaona maelezo ya wafalme waliokuwa kabla Uislamu, mathalan Abraha tutajua kabla Uislamu. Kadhalika tukaona Najashi tutajua kabla Uislamu. Mathalan tukaona Firauni tutaona ni kabla Uislamu. Namrud tutajua kabla Uislamu. Kwa hiyo ikiwa imejulikana kwamba haya mali yalizikwa kabla ya Uislamu, hiyo ndio yaitwa dafinul jahilia. Sharti ya tatu ifike kiwango cha zaka. Kwanza tumesema iwe ni dhahabu au fedha. Pili iwe ni dafinul jahilia, yani iwe ni kabla ya Uislamu. Sharti ya tatu ifike kiwango. Sharti ya nne an yakuna fi ardhi mawatin, iwe ni katika ardhi ambayo kwamba ni mawat. Ardhi mawat ni ardhi ambayo kwamba haijamilikiwa, ndo yaitwa ardhi mawat. Yani haijawahi kumilikiwa, sio ardhi ilimilikiwa kisha akakosekana mwenyewe, la, ni ardhi haijulikani mmiliki wake alikuwa ni nani, au imemilikiwa, mi nimeimiliki ni yangu, lakini mi ndo niloihuisha, kabla yangu mimi ilikuwa hakuna mtu. Yani haijulikani kwamba hii ardhi iliwahi kukaliwa na mtu kuanzia Uislamu uje.
Wakati unapofukua ukapata mali kama hayo, Uislamu umekwambia ni lazima utoe alkhumsu. Hii ndio zaka peke yake yatolewa khumsu. Khumsu yani unapiga mafungu matano, 1 over 5. Pengine utauliza kwa nini hiwe ni 1 over 5? Kwa sababu haya ni mali tayari yalikuweko, unatoa kama makulima, kwa sababu umeyatoa ardhini bila shida. Wewe umefukua, ni msingi, ukapata mali ndani yake, au umefukua shimo la choo ukaenda ukapata mali ndani yake. Kwa hiyo hapa utapiga mafungu matano, fungu moja utalitoa ni la zaka, manne ni yako wewe. Sasa tuingia katika zaka ambazo kwamba ziko very complicated, zaka za biashara. Tumeelewa kwamba asset, petroli, diamond na nyinginezo, lulu, almasi, sijui zote hizi ni mali hayana zaka. Lakini twaingia katika mali ya biashara. Wafanyaji biashara, kuna zaka zaitwa zakatu urudhu tijara, zaka za mali ya biashara. Zaka za mali ya biashara, biashara ni mali ambayo kwamba yauzwa kwa kupitia pesa. Yaani wewe utatoa kitu upewe pesa, na hatuangalii kile kinachouzwa ni kitu gani, sawa iwe ni chakula, sawa iwe ni mavazi, sawa iwe ni entertainment, sawa iwe ni mapambo cosmetic, sawa iwe ni ardhi, sawa iwe ni magari, sawa iwe ni ndege, sawa iwe chochote kinachofanyiwa biashara kina zaka, lakini kupatikane hizi sharuti. Na saa ingine huwa kile kinachouzwa chenyewe kina zaka kabla ya kuuzwa. Mathalan nafaka, mchele, ngano, mtama, sijui mahindi, yenyewe yana zaka kabla ya kuuzwa. Sasa kuna zaka zake wakati ukivuna, kuna na zaka ukifanyia biashara. Dhahabu na fedha, kuna zaka kuwa wewe umemiliki, alafu kuna na zaka za kufanyia biashara. Kile chochote ambacho kwamba kimekusudiwa kufanyiwa biashara kwa ajili ya kupata faida, ayan kanat, iwe ni biashara yoyote, sawa nikiwa ni katika malun zakawi, yenyewe asili ni mali ya zaka. Sema lakini mimi hii yenyewe nimeitolea zaka. Umeitolea zaka kama malun zakawi. Mathalan mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, hawa wana zaka, lakini zaka za kumiliki ng'ombe, zaka za kumiliki mbuzi na kondoo, zaka za kumiliki ngamia ni zaka ambazo kwamba wewe wahitajia utoe kwamba ni mmiliki. Sasa ikiwa na wauza, wafanya biashara, biashara yako nkuuza mbuzi na kondoo, biashara yako nkuuza, tutakwambia una zaka za kumiliki malun zakawi, mali ambayo ya kutolewa zaka, na una zaka za biashara. Lakini lau ungekuwa una kuku huwauzi, una kuku tu wewe umeweka mwakula, hata ungekuwa na mji mzima wa kuku hawana zaka. Mayai, una kuku wa kutoa mayai hayana zaka. Kule kuyauza ya mayai, kule kuwauza wale kuku, tutakwambia una zaka za biashara. Sasa katika sharti zake Sisi twazingatia vitu viwili. Kwanza, ifike kiwango na izungukiwe na mwaka. Lakini kwenye zaka za biashara hatukuangalii starting point, umeanza na kima gani. Sisi twakwambia umeanza lini biashara, umeanza lini biashara. Ukianza lini biashara mpaka ifike ile lini ulioanzia, tutakuuliza je, imefika mali uliouza kwa kima cha dhahabu gramu 85? Imefikia mali uliouza mpaka sasa mwaka mzima kiwango cha fedha gramu 800 na 500 588? Ikiwa imefikia, tutakwambia toa zaka. Lakini kuna nukta muhimu lazima tuifahamu. Iwapo kuna tofauti, mathalan ni mfano na utoa, tukisema zaka za dhahabu ni gramu 85, tukinunua kwa dola tuseme kwa mfano ni dola 2000 mathalan, tumejua ni dola 2000. Mimi nina dola 2000 kama dola, tutakwambia hizi dola 2000 zingizungukiwa na mwaka lazima uzitolee zaka. Sasa mimi nimeanza biashara, mimi na wewe, mimi nimeanza biashara kwa dola 2000 ni kiwango cha zaka. Tukienda kwenye fedha tukasema fedha gramu mia ngapi? 588 in dola, ukiconvert in dola ni dola 1500, iko less. Tutasema sasa mwenye dola 1500 ana kiwango cha zaka, mwenye dola 1000 hana kiwango, mwenye dola 1490 bado haijafika kiwango. Sasa mimi tuko wawili, mimi nimeanza biashara kwa dola 1500 na nikijua dola 1500 ndio kiwango cha kuanzia cha zaka, level yatakiwa usipungue less than $1500, chini ya dola 1500. Ukiwa na chini ya dola 1500 haijafikia kiwango cha kutolea zaka. Mimi nikaanza biashara na dola 1500. Ndugu yangu, rafiki yangu akaanza biashara kwa dola 1000. Kwa hiyo yeye ameanza biashara kwa kiwango cha chini. Sote wawili twafanana. Ikiwa tukifika mwisho wa mwaka, tumeanza Ramadhani, ikifika mwisho wa Ramadhani akitia thamani mali alonayo na keshi alonayo zimefika dola 2500. Huyu aloanza kwa dola 1500 na huyu aloanza dola 1000, wote wamefika kiwango. Huyu ana 2500, huyu ana 3000. Tunasema wote watatoa zaka, wote watatoa zaka. La, mimi nimeanza na dola 1000, mwenzangu ameanza na dola 1500. Tukifika mwisho wa mwaka tuko pale pale, hakujazidi hata shilingi. Mimi niko na dola 1000 ile ile, yani ile mali yangu yote nikiifanyia valuation, nikiifanyia auditor, imekuja ni dola 1000. Na yule mwenzangu alianza dola 1500, akiifanyia auditing ameipata kwamba imefika ni pale pale dola 1000, hakujazidi kitu na 500. Yule atatoa zaka kwa sababu yeye pesa zake zimefika kiwango cha kutoa zaka. Hatumwambii hujapata faida, tumwambia madamu hujapata hasara, pesa iko kwenye kiwango kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, lazima utoe zaka. Mimi sina zaka, Kwa sababu pesa yangu haijafika kwenye kiwango kitakikanacho. Pia kinyume, mimi nimepata faida, nilianza na dola 1000 lakini nimepata faida 400, nimekuwa na 1400. Tutamuuliza mwanachuoni, kwani mtu wa zaka mwisho wa mwaka atakiwa awe na kiwango gani? Akasema dola 1000, dola 1500. Wewe una ngapi? Dola 1400. Kwa hiyo hana zaka. Tupashike vizuri hapa, tutakuja kuweka tafsili. Antakuna urudha, iwe yale ni bidhaa zauzwa, sio wauza pesa kwa pesa, sio wewe ni money changer, ni bureau wabadilisha pesa kwa pesa. Huyu haja kununua dola kwako, huyu haja kununua Kenya money kwako, huyu a. Wewe wauza pesa kwa chakula, yaani wewe una chakula, una nguo, wewe una vyombo, una ma TV. Alafu niyatu tijara, mimi kweli nimeenda China au nimeenda Dubai nikanunua bidhaa, wacha ninunue, nitaangalia nikifika Kenya niziuze au nitatumia mimi, nitafanyia biashara au nitachukua nzangu mimi mwenyewe. Sawa, kile ulokwenda kukichukua ni chakula, sawa ulokwenda kuchukua ni bidhaa, athath, ni furniture, ni electronic, ni mbao, ni matairi, ni magari, ni mandege, ni ma stationery, kitu chochote. Lakini je, lengo lako ni kutumia wewe au ni kufanyia biashara? Asema mimi lengo langu ni kufanya biashara. Ni lazima wakati wa kununua iwe nia yako ni kufanya biashara. Pale unaponunua bidhaa, sisi twakuuliza, mbona bwana umeagizia mchele lori mbili? Aya, nataka kuuza. Kule kununua kwa nia ya kutaka kuuza, twakuhisabia mwaka. Ulinunua lini? Ramadhani. Ramadhani ikifika, tutakwambia ni lazima ucount mali yako yote ni kiasi gani. La, mimi nimenunua mchele kusikia kwamba kutakuwa na azma, kutakuwa na ukame, kutakuwa na uhaba wa chakula, nikanunua niweke nyumbani. Mara nasikia kumekuja meli nzima ya vyakula, nikasema ana mimi wangu nitauza. Pale utakapobadilisha nia kwamba ilikuwa ya kutumia sasa ya kuuza, yaanza nia hapo mwanzo mwaka tuanza kuhesabu hapo. Kadhalika yawe yale mali ya kufanyia biashara umeyapata kwa njia mbadala. Kivipi njia mbadala? Maana umebadilishana na mtu, ima wewe umempa pesa, umempa nyumba, umempa hayawani, lakini la, mimi babangu ana duka, hakuna mwenye kumrithi ila ni mimi peke yangu, nikarithi yale mali yaliyokuwa dukani, hayatokuwa na zaka mpaka mimi nitie nia na mimi nitaendelea kuuza. Maadamu mimi sijajua nitauza, nitaendelea kufanya biashara au sitoendelea. Ikiwa mimi sijui nitaendelea au siendelei, bado mimi sina zaka mpaka nijue moja ale nitaendelea au siendelei. Au mtu amekupa zawadi, bwana, mimi amekuita ustadh, salamu alaikum, bwana rafiki yangu, mimi nitaka kukusurprise wewe, najua huna income, huna biashara yoyote, hili duka ni lako. Umeingia duka, kuna ma TV, kuna mafriji, kuna makuka, kuna washing machine, kuna kila aina ya vitu ndani vya electronic, makompyuta, maghasia ghasia. Amenipa kweli mimi zawadi, ni mfano hunu hautotokea, hatutarajii kuwa utatokea. Kwa Mungu si uzito, lakini wate tujipumbaze tu kwa kupiga mifano. Kwa hiyo ustadhi, kuanzia sasa hili duka ni lako. Ni wakati gani mimi nitahesabiwa? Wakati nikiwa mimi nimetiania, basi nimeamua kufanyia biashara zilizoko ndani. Lao mwenyewe pengine nitaka kuzitoa sadaka, la. Kwa hiyo ni sharti kile ninachokimiliki nikimiliki kwa muawadha, kupeana badali, shika pokea. Lakini nimepewa zawadi mpaka nitie nia, mpaka nianze sasa, nianze kuuza pamoja na kutia nia. Sharti ya tano, an la yanidha mala tijarati, yasibadilike akawa pesa. Atandhidh ni kubadilika zile bidhaa zote zikawa pesa. Kivipi? Ehe. Mimi ninalo duka la ration, ninalo duka la spare, ninalo duka la mbolea, nina duka la nguo, duka la kuuza kitu chochote. Tuelewe hapa, mali ya biashara haihusiani na biashara maalumu. Biashara yoyote, aina ya yoyote, wauza viwanja, wauza mbolea, wauza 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 wauza. Akaja mtu akakwambia, bwana, mi nataka mimi hiyo biashara yako. Wewe biashara yako milioni 2, ukamwambia mimi nipe milioni 4, akakwambia chukua. Sasa umeona hapa ni maana zile bidhaa nilonazo zote zimebadilika, zimekuwa convert kwa pesa. Mimi nimepewa pesa. Kuna mawili ima tumesema kwamba mali nilionayo ya dukani ni dola 1,500, ni mali ya zaka. La, tuko watu wawili, mfano tuko watu wawili, mimi nina duka na mwenzangu ana duka. Akaja mteja ataka kununua mali yote, mimi nataka hivi vilivyomo ndani vyote muniuzie mimi. Mimi nikamwambia nipe dola 2,000, akanipa. Aliponipa dola 2,000, tutauliza je, mtu akiwa na pesa ngapi astahiki kutoa zaka? Akiwa na dola 1,500. Na yeye huyu amepata ngapi? Dola 2,000. Kwa hiyo lazima atoe zaka, ataendelea na ule ule mwaka. Ile pesa alopata mwezi wa ngapi ulianza biashara? Ramadhani. Sasa ni mfungo sita, miezi sita yaendelea. Ikifika Ramadhani lazima atoe zaka, madamu zile pesa hazikushuka zikapungua chini ya dola 1,500. Mwenzangu duka lake aliweka mali ya dola 1,000. Akaja mtu akamwambia mimi nitakupa dola 1,300, tukua dola 1,300. Je, imefika kiwango cha zaka? Hakijafika, hana. Khalas, enda akafanya atakalo, hatumwambie ahisabu. Alla yuqsida alqunyata athna alhaul, asibadilishe muono wala mtazamo katikati ya mwaka. Yeye ameendelea yuauza, baadaye ikifika mfungo sita au ikifika, alianza Ramadhani, ikifika Shabani, mimi sitaki tena kuuza. Ehe, wataka kufanya nini? Za nyumbani kutumia hizi. Akabadilisha mind, akabadilisha akili, akabadilisha mtazamo, siuzi tena, za kutumia. Alipobadilisha tu ule mwaka umevunjika. Juu ya kuelewa kwamba mali ya biashara kama tulivyotangulia, hatuangalii wewe ulianza kwa kiasi gani. Sisi mazingatiwa ni mwisho wa mwaka ikifika, ni kiwango au si kiwango, wala hatuangalii ile biashara ilikipanda ikishuka ikipanda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa sisi tuwafahamu ulianza Ramadhani, ikifika Ramadhani sisi tunataka kujua imefika kiwango haijafika kiwango, that all, hilo tu. Ehe. Sasa mimi nina bidhaa nauza hapa dukani. Zile bidhaa hatuangalii wewe ulinunua bei gani. Sisi tuangalia hivi sasa ni bei gani hizi bidhaa. Narudia tena, kweli mimi nilikwenda nikanunua simu hizi, simu moja pengine 20,000. Wewe sasa hivi wauza bei gani? Sawa iwe kwako imepanda au imeshuka, ile bei inauzwa mwisho wa mwaka ziko bei gani hivi sasa? Hatukwambii tupe invoice yako ulinunulia bei gani, ila tutakwambia kima utatia kima cha sokoni, sio wewe. Mathalan wewe wauza kwa hasara, tukwambia tuangalie wewe sokoni hizi ni bei gani, tia kima. Na kawaida hutiliwa kima kwa kile ambacho kwamba wewe umenunulia. Ulinunua kwa pesa za gani? Dola, tia kima kwa dola. Pesa ya Kenya nikaichenji dola, tia kima kwa pesa ya Kenya. Lakini kuna vitu mimi natumia hapa kwa ajili ya biashara. Mimi nina duka la simu, lakini kuna kompyuta hapa ndio yenye kuweka hesabu, ina thamani kompyuta. Kuna mashelf haya, pengine hili shelf tu ni 1M, hulitii kwenye thamani. Chochote ambacho kwamba kazi yake ni kukusaidia kuuza hukitii kwenye thamani. Nina AC huitii kwenye thamani, nina feni, nina light, nimefanya decoration huitii kwenye, ni zina thamani lakini hazitiwi. Kwa hiyo wewe utaitia thamani kile unachokiuza, sio kila kilioko ndani ya duka. Narudia tena, kuna kompyuta pale, kuna maC, kuna friji moja tumeliweka la vinywaji. Hulitii kwenye thamani hivi vitu ambavyo kwamba ni msaada katika kuuzia. Wewe utatia thamani vile unavyoviuza wewe. Kadhalika haya mali ulionayo ni bei gani? Faida ulionayo ni ngapi? Zote utazikumba, yani utaziunga pamoja Uzifanyie hesabu pamoja upate kuzitolea zaka. Ni kiasi gani china lazimu kutolewa zaka? Utatoa zaka 2.5. Lakini kuna masala hapa yanafungamana, ni muhimu pia tuyajue. Je, mimi nauza kaboi, nauza Blue Band, nauza sabuni, nauza au nauza stationery au nauza electronic, nitatoa zaka pesa au nitatoa zaka TV? Mimi nauza ma TV, mimi nauza simu. Je, zaka zangu nafaa kutoa pesa au zaka zangu nafaa kutoa simu? Wanavyuoni wamekhtalifiana hapa. Kuna wanaosema mu'tamad, kauli yenye nguvu ni kwamba chochote unachokiuza, sisi hutotoa kile ukiuzacho, utatoa kima chake, pesa. Wengine wakasema yafaa kutoa kile unachokiuza. Wengine wakasema una khiari, chagua. Ukiona kwako pesa, mimi afadhali nitoe simu, mimi nauza simu, nitoe simu bora. Si, bora tu isiwe asa simu hizi hazendi, hakuna zinunuao, hapo takuwa haifai. Au ukaangalia kwenye chakula, chakula gani hakinunuliwi, siku hizi hakuna tena nunua Blue Band wala kaboi, hutotoa. Lakini hizi ndo zinaokwenda sana, mimi nikatoa katika ile kinachokwenda. Wanazuoni wengine wanasema inafaa, lakini bora ni utoe pesa. Sasa tukisema valuation, yani kutathmini haya mali, utatathmini kwa zile pesa ulionunulia, tukiwa tumekubaliana hivyo. La, mimi nilimpa mtu mbuzi, yeye akanipa mchele, kwa hiyo nimenunua mali kupitia mali, sio mali kupitia pesa, nimenunua bidhaa kwa bidhaa. Wakati wa kufanyia takwimu, wakati wa kuja kufanya auditing, tutaangalia pesa za hapa, pesa za ule mji wako, pesa zinaotumika ndio utafanya tutatia thamani. Mimi kweli nikifanya biashara, mimi nimenunua mbuzi, lakini nilimpa ng'ombe akaniuzia mbuzi. Yani mbuzi ndio yenye kuuzwa. Nimenunua kwa pesa? La, nimenunua kupitia ng'ombe. Ingawa itakuja katika masharti ya bai'ul hayawan bil hayawan, yafaa au haifai, lakini nikupe mfano ambao hauna wasiwasi. Bwana, nimekuja na mchele, mimi nimekuja na mchele. Wauzaje mchele? Mimi mchele nimekuja nao gunia 100. Mimi ukinipa bei kadhaa, mi sina hivi sasa, na sukari yangu na ngoja mtu ainunue. Basi wewe nipe hiyo sukari, mimi nitakupa mchele. Yeye akanipa sukari gunia 100, mimi nikampa mchele gunia 100, yallah. Sasa mimi nauza ule mchele, lakini huku nyuma tumesema ukiwa wewe Wafanyabiashara utatia thamani mwisho wa mwaka kwa ile pesa ulonunulia wewe. Sasa mimi sikununua kwa pesa, mimi nimenunua mchele kwa sukari. Tutakwambia tia thamani ya pale mjini. Kadhalika tuelewe ile faida unayopatikana katika biashara katikati ya mwaka. Mimi nimeanza Ramadhani, faida yote inayopatikana baina Ramadhani mpaka Ramadhani inaongezwa katika ile ile mali, yani inaitiliwa, inafanywa kama ni katika yale mali. Wala yahtaju ila haulin jadid, wala haitakiwi tena nasema na hizi mwaka wake mkando bana. Mathalan, mimi nimeanza biashara Ramadhani, lakini biashara ikawa iko down, iko chini sana enda, lakini ikifika mfungo sita, mashallah, biashara ikaanza kufunguka kweli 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 kweli, nikawa mafaida mafaida mafaida. Maanake nimepata faida, nimeanza kwa dola 1500, ikifika paka Ramadhani nina dola 10,000, nimepata faida maradufu. Ile faida itahesabiwa mwaka wake ni mwaka wa hii mali ya asili. Hatusemi faida ilianza mfungo sita. Maadamu ulianza biashara Ramadhani, ikifika Ramadhani na ile faida yote inaanza mwaka wake, inaanza mwaka wa nini? Lakini tuseme mali ya kutolewa zaka ni 1500, sawa? Mali ya kutolewa zaka ni 1500. Mimi nikaanza Ramadhani nikanunua mali kwa 1500. Ikifika mfungo sita, ambao kwa miezi ya Kiarabu tutasema tuko katikati, sisi tunahesabia mfungo kwanza mpaka mfungo sita, tuko katikati. Ikifika mfungo sita mimi nikauza ile mali yote, nikaiuza, nikapata 2000. Mimi nilianza kwa 1500, akaja mtu nikamuuzia kwa 2000, lakini katikati ya mwaka. Sasa hapa tunapata kwamba 500 ni za faida, 1500 ndio ras mali. Ile 1500 ni malun zakawiyun, ni ishafika kwenye kiwango cha kutolewa zaka. Nitakwambia ikifika Ramadhani utatoa zaka za 1500, na ile 500 nyingine, ile 500 ilianza mwaka wake kuanzia mfungo sita. Kwa sababu gani? Tofauti yake ni nini? Kwa sababu hapa nadhal mal, nadhal ardh, ile biashara ilibadilika kutokamana na kuwa ni bidhaa ikaja ikawa zote ni fedha. Kinyume, mimi niko na bidhaa naendelea nazo, bidhaa zenyewe nilinunua 1500, nikifika mwisho wa Ramadhani bidhaa ziko na nina faida 500, zote tatoa zaka za mwaka mmoja, kwa sababu bidhaa ziko, faida tu imeongezeka. Wa pili ni kinyume, bidhaa ni 1500, nimeanza Ramadhani kuuza, kama ni nguo nauza kanzu, nauza mashati, nauza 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 chupi, nauza viatu, nauza. Ikifika mfungo 8, mfungo 9 Rajabu, nimeuza ile mahala yopote nimeuza, nikapewa pesa. Nilipopewa pesa, zile pesa zikawa zimefika kiwango cha zaka, lakini katika pesa zangu ni 1500 ndo nilioanzia nao biashara, nimepewa na nikapata faida ya 1000 nyingine. Ile 1500 ikifika Ramadhani lazima nitolee zaka. Ile 1000 nyingine ya faida imeanzia Rajabu, sasa ni Rajabu mpaka Rajabu. Sasa mtu anafanya biashara katika mali anayostahiki kutolewa zaka. Kama hivyo, wewe una duka, mimi nje nikupe ng'ombe 30. Wale ng'ombe 30 ni kiwango cha zaka, itakulazimu utoe zaka ya ng'ombe, sio zaka ya biashara. Ikiwa wamefika kiwango, mathalan tumesema ng'ombe kiwango chake ni 30, wewe una ng'ombe 30, ikifika mwisho wa mwaka hatukwambii toa zaka za biashara, tukwambia toa zaka za ng'ombe, kwa sababu ng'ombe wenyewe wanastahiki kutolewa zaka. Mimi nauza ngano, toa zaka za ngano, ngano zenyewe za la, kwa sababu mali ya ngano zile hazina mwaka, zile hazina mwaka, zile zatolewa zaka. Watu haqahu yauma hasadi, pale unapovuna ikifika kiwango wanatoa moja kwa moja. Mimi na mbuzi 40 nafanya nauza, wamefika mpaka mwaka bado wako 40 na zaidi, lazima nitoe zaka za mbuzi, sitotoa zaka za biashara. Mimi nina duka la ration, wewe una duka la electronic, tukabadilishana, tumebadilishana, wewe umechukua hili, tumeuziana, ni mimi nimekuuzia hili na wewe ukaniuzia hili. Wewe ulianza lini Ramadhani? Wewe ulianza lini Rajabu? Ikifika Ramadhani wewe utatoa zaka zake, na wewe ikifika Rajabu utatoa zaka, haibadiliki ile mwaka. Mimi nina mitende na mizabibu, mitende na tende, na zabibu na mizabibu, na kabla kufika ya mwaka imeanza kutaka kuonesha kwamba tayari hii yastahiki kutolewa zaka. Nitatoa zaka za tende, nitatoa zaka za zabibu. Kisha si mimi nilikuwa ni mfanyibiashara wa tende na zabibu, nitatolea zaka za biashara ikipitia mwaka. Mimi nauza ardhi, nina ardhi kadhaa naziuza, lakini kuna ardhi moja nikapanda mahindi. Hiyo ardhi mimi nimepanda mahindi na naiuza, nimepanda mimea na naiuza, mchele, ngano, Mimi nimepanda mahindi kwa ajili ya kula, nimepanda ngano kwa ajili ya kula, nimepanda mchele kwa ajili ya kula. Wajabat zakatul aini fi zar'i wa zakatu tijara fil ardhi. Yale makulima hata kama yako wewe ya kula yamefika kiwango, sisi hatuangalii, utatoa zaka ya makulima, na mwisho wa mwaka umeuza ardhi utatoa ya zaka ya biashara. Haya ndio masala alikuwa amefungamana na zaka za mali. Tumebakisha sasa inshallah kuja kuelezea zakatul fitri, ingawa hii sana huelezewa Ramadhani, sababu hivi sasa hata ukaielezea kisha tena Ramadhani. Sasa tutaelezea inshallah namna ya kutoa zaka. Zaka zitolewe vipi, wapewe nani na wapewa kwa njia gani? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Na hapa napenda kutanabahisha, hapa ndipo muhimu na hatari. Muhimu kwamba watu wengi wanaona muhimu utoe tu zaka, shati ujue ule unaimpa anastahiki kisawasawa, na kile unachokitoa ndivyo kitakiwavyo kitolewe hivyo. Kwa hiyo usikose darasa lijalo insha Allahu taala, na tuombe Mungu neti iwe sawasawa, isitusumbue kama leo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.